Amen, amen. Bwana asifiwe na karibuni sana katika kipindi chetu kingine cha Bible Study kinacholetwa kwako na Kanisa la Umoja International lenye makao makuu hapa Dallas, Texas. Kipindi hiki kinakuwa hewani kila Alhamisi saa 1 hadi saa 2 usiku, kasoro Alhamisi ya mwisho wa mwezi tunakuwa na kipindi maalum cha maswali na majibu kuanzia saa 1 hadi saa 2:30 usiku kwa masaa ya Texas. Kwa niaba ya dawati zima la Umoja Bible Study tunawakaribisheni sana katika kipindi cha leo. Kipindi cha leo tunaendelea kipindi tulichokianza wiki mbili zilizopita chenye kichwa cha habari kinachosema Sala ya Bwana, na kipindi hichi kilikuwa kinafundishwa na mtumishi wa Mungu Mchungaji Gwakisa Mwaibasa, na leo ataendelea na pati ya pili ya kipindi hiki. Basi bila kupoteza muda, ningeomba nimkaribishe Brother Jimmy Msemo ili aweze kutupa mwongozo wa vipindi vyetu vya Bible Study na ndipo aweze kumkaribisha mwalimu wetu wa siku ya leo. Karibu Brother Jimmy.
Asante sana dada Priska kwa ukaribisho wako, na asante sana wote ambao mshafika katika kipindi chetu. Basi kama mlivyoambiwa, kipindi chetu kinaanza sasa hivi muda sio mrefu, na mwalimu wetu siku ya leo atakuwa ni Gwakisa, mchungaji Gwakisa Mwaibasa. Tulikuwa naye kama wiki mbili zilizopita katika kipindi kile kilikuwa na somo linalosema Sala ya Bwana, na leo basi tunaendelea na sehemu ya pili ya somo alilokuwa amelianza. Basi namuona mwalimu yuko tayari mtamboni, na sasa hivi nitaenda kumkaribisha, lakini kabla ya kumkaribisha mwalimu nitamwomba kila mmoja wetu aliyeko katika kipindi aweze kutuma message kwa mwenzie kwamba kipindi chetu kinaanza. Lile tangazo uliona lilotumwa, basi na wewe mrushie mwenzie kwamba aweze na yeye kuhudhuria. Basi nakukaribisha mchungaji Mwaibasa uweze kutufungulia kipindi chetu kwa sala, alafu uendelee na kipindi. Karibu baba mchungaji.
Amen, amen. Nashukuru sana, nashukuru sana kwana wasalimuni wote kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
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 Amen, amen. Nimefurahi kwamba tuko pamoja tena. Bwana ametujalia uzima kwa ajili ya kuendelea na kipindi chetu. Sasa ngoja nifungue kwa maombi alafu ndio tuendelee. Mungu wetu uliye hai, mtakatifu wa Israeli, tunashukuru Bwana kwa ajili ya siku nyingine njema uliyotuwezesha kufikia. Baba mtakatifu wa Israeli, tuko mbele zako Baba, tunahitaji utufundishe, tunahitaji utuelimishe, tunahitaji Bwana useme nasi. Roho Mtakatifu awe ndiye mwalimu mkuu na take control kipindi hiki chote. Nakusihi Baba katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, atie Roho yako Mtakatifu afanye kazi, atembee katika mioyo yetu, aweze kutuhudumia katika kipindi hiki. Nami ni chombo chako tu, unitumie Bwana sawa na vile upendavyo. Ni katika jina la Yesu Baba naomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Somo letu na ni lile ambalo tumeanza wiki iliyopita la sala ya Bwana, ndio somo ambalo tunaendelea nalo leo, somo ambalo linasema sala ya Bwana. Wengine tukawa tunaita sala ya Baba yetu. Nakumbuka tukiwa tunasali zamani katika dhehebu fulani tukanaita sala ya Baba yetu, lakini katika Biblia inatamkwa sala ya Bwana. Lakini zina maana zote sala ya Bwana kwa kuwa imefundishwa na Bwana wetu Yesu Kristo, na wanaosema sala ya Baba yetu kwa sababu ni sala ambayo inaanza na Baba yetu uliye mbinguni, kwa hiyo inaitwa sala ya Baba yetu, kwa hiyo ndio inavyoeleweka hivyo. Lakini somo letu inaitwa sala ya Bwana, na kama nilivyoeleza wiki iliyopita, kwa nini sala hii ilifundishwa? Ilifundishwa ili kwamba iweze kukabiliana na ibada za kinafiki zilikuwa zikifanywa na Wayahudi, ibada za kinafiki. Ukiangalia tangu Mathayo ile sura 6, anza mwanzo kabisa, sitasoma kwa sababu huko nilishakava, lakini nakupa tu review ili twende pamoja. Utaona kwamba Yesu alianza kuzungumzia, kwanza amezungumzia habari ya kutoa sadaka, kwamba unapotoa sadaka mkono mwingine usione. Alafu anakuja tena kuelezea ndiyo habari hii pia ya kufunga, pia ameelezea unapofunga usikunje uso wako ili kila mmoja ajue kwamba umefunga.
Imeeleza sasa, imekuja kuelezea pia habari ya maombi. Sasa yote inahusika na habari ya unafiki. Na unafiki ulikuwa unafanya wakati ule ni kwamba wale watu walikuwa na nia ya kujipatia utukufu badala ya kumpa utukufu Mungu, walikuwa wanataka wajipatie utukufu wao, yani wajipatie kiki kutoka kwa wasikilizaji, kutoka kwa wale wanaowaona. Sasa tukija kwenye topic yetu ya maombi ni kwamba unafiki huu ulikuwa unafanya kwa njia kubwa mbili. Kwanza, nini maana unafiki? Unafiki ni kujifanya vile ambavyo hauko. Mfano, unajifanya wewe kama Mkristo wakati wewe ni mpagani. Unajifanya wewe kama ni mtakatifu wakati wewe ni mwenye dhambi. Unajifanya kama vile wewe ni mtu aina fulani ama mtu mwema, kumbe ni muovu. Ndio maana unafiki. Unafiki ni kujiweka vile ambavyo hauko. Ndio tafsiri ya unafiki. Sasa wale watu walikuwa wanataka kujionyesha kama ni watakatifu wacha Mungu, wakati mioyo yao iko michafu, Mungu hawatawajui. Sasa namna gani walikuwa wanataka kujipatia tiki kwa watu kwa namna katika unafiki wao? Moja, walikuwa wanasali mahali pope, mara nyingi sehemu nyingine imetoka kwenye njia panda, wanasimama wanasali kwa muda mrefu pale ili watu wawaone kwamba wanasali. Ndio maana Yesu amesema wewe unaposali ingia kwenye chumba chako. Umeona, ingia kwenye kile chumba chako kule. Mungu anaona siri za kuona, kwa sababu walikuwa wanasali peupe peupe ili kila mmoja awaone. Kwa hiyo wanataka waonekane na watu na sio Mungu. Alafu hiyo ndio njia ya kwanza, ni kujipatia utukufu kwa watu waone kama ni wacha Mungu, lakini Mungu akiangalia mioyo yao hawako pamoja na Mungu. Biblia inasema watu hao waniabudu bure, lakini mioyo yao iko mbali nami. Njia nyingine ya pili kanaifanya ni kufanya maombi marefu, maombi marefu ya kurudia rudia, vain repetition, yani maombi unarudia rudia. Kwa Kiswahili wamesema kupayuka, lakini sema pale sio kupayuka, pale ni kurudia rudia, maana sio maana. Kwa hiyo maombi mtu amemaliza anaweza kurudia na rudia. Sasa unarudia ili watu waone kwamba uko katika maombi, watu waendelee kukuona uko katika maombi, lakini Mungu anaangalia, anaona you are doing nothing, unafanya hakuna kitu cha maana unachokifanya. Sasa kurudia rudia maombi, Yesu alicriticize kurudia rudia maombi yasiyo na maana, na pia kuomba ili watu wakuone kwa kujionyesha hadharani kama vile ambavyo wale walikuwa wanafanya. Sasa hii haina maana kwamba ukiomba mtu amkuona ni makosa. Haina maana hiyo, lakini elewa kwamba Yesu alikuwa anadili na ile kitu inaitwa attitude ya wale watu. Huru ndani, nia ya wale watu ilikuwa sio njema. Sasa ndio maana alileta sala hii ikiwa kama mwongozo wa kutuepusha sisi waabudu Mungu tusiwe wanafiki kama wao. Moja, kwanza ni kutuleta kwenye mahusiano yetu si na Mungu. Mahusiano haya yawe kama ya baba na mtoto. Nilishaelezea vizuri pale, na kutokea pale ikaendelea kutuleta pia katika hali ya kumwabudu Mungu kwa kumpa utukufu Mungu wetu aliye hai. Na huyo maombi yanaenda kwa Mungu Baba aliye mbinguni, kama sio Baba yetu aliye mbinguni, na kulitukuza jina lake. Maana yake pale nielezea, unaingia katika sifa, unamtukuza Mungu, unamuinua Mungu, unamhimidi Mungu kabla hujaanza kuelezea matatizo yako na shida yako. Kutokea pale tunakuja katika pointi nyingine ambayo ndio niliachia pale ya kuhusu ufalme ambayo nakuja kuelezea sasa. Sasa katika kipengele cha kwanza huwa ni maombi ambayo Yesu alitoa mwongozo wa maombi ambayo analenga kumpa utukufu Mungu. Yaani unaingia kwenye maombi ambayo moja kwa moja si ya kujiletea utukufu mwenyewe, bali ni ya kumuinua Mungu aliye hai. Wakati sehemu ya pili ni ile ya kwanza kueleza mahitaji yetu. Sasa naingia katika ile sehemu ya kwanza, kipengele cha mwisho ambacho sijamaliza, wakati sasa kutoka hapo naingia kipengele cha pili ama part 2. Na sitaingia ndani sana katika hii na ambayo naingia hapa ili niweze kushughulika na ile nyingine ambayo itakia ndio rasmi leo. Sasa hapa nasema kwamba ufalme wako uje, ndipo ambapo itakia nimalize mstari wa 10, ufalme wako uje, mstari wa 10. Ukiangalia hapa katika Mathayo sura ile ya 6 ule mstari wa 10 anasema basi ninyi sali, anasema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo nirudi nyuma kidogo. Basi ninyi salini hivyo, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Sasa ufalme wako uje hapa, ufalme wa Mungu umekwisha kuja, Tangu Yesu alipoanza kuhubiri, alisema hubirini Injili mkiwaambia watu kwamba ufalme wa Mungu umefanya umefika, tubuni dhambi na kuiamini Injili. Kama vile ambavyo tunaona Mathayo 7:14, ndio mahubiri ya kwanza kabisa ambayo Yesu amekuwa akiyahubiri. Lakini pia aliwaagiza hata wanafunzi wake kwamba hubirini hivi, ufalme wa Mungu umefanyaje? Ufalme wa Mungu umefika, tubuni dhambi na kuiamini Injili. Sasa Mathayo 4:17 anatokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Unaipata pia rejea kwenye kitabu cha Luka 9:2 ambayo Yesu alikuwa anawaagiza wanafunzi wake pia, nendeni mkahubiri hivi, ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni dhambi na kuiamini Injili. Na pia Mathayo sura 10 mstari wa kwanza pia Yesu aliwaambia wanafunzi wake, nendeni mkahubiri kwamba ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni dhambi na kuamini Injili. Lakini ukija Mathayo 12 mstari 28 utaona kwamba Yesu alivyokuwa anajibizana Wayahudi pale ambapo alivyomtoa yule mtu alikuwa na pepo, wakasema huyu atoa pepo kwa Beelzebul. Alivyosema kwamba kwa Beelzebul, ndio Yesu akasema kwamba mimi natoa pepo kwa Beelzebul, je, wana wenu wanatoa pepo kwa nani? Maana kama shetani atakatoa shetani mwingine, basi ufalme wake umegawanyika. Lakini akaeleza akasema kwamba lakini kama natoa pepo kwa Roho Mtakatifu, kwa kidole cha Roho Mtakatifu, basi ufalme wa Mungu umewajilia. Unaona hapo? Sasa hiyo ni Mathayo 12 ule mstari wa 28. Anasema lakini mimi nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia. Umeona hapo vizuri? Umekwisha kuajilia. Kwa sababu ufalme wa Mungu ulishaingia tayari na Yesu ndio mfalme. Sasa katika maombi, katika ile mwongozo wa maombi haya inamaanisha nini? Kwanza inatuleta sisi katika mahusiano na huyo mfalme, kwamba wewe ambaye unamwabudu Mungu ni lazima uwe sehemu ya huo ufalme. Na ndio maana msisitizo mkubwa sana ambao Yesu alikuwa anawaambia tubuni dhambi na kuamini Injili, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Anawaambia wanafunzi wake kwamba nendeni mkahubiri Injili kwamba ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni dhambi na kuamini Injili. Sasa wewe unayemwabudu Mungu na uko ndani ya ufalme, moja kwa moja maombi yako yanakuwa disqualified, yanakuwa hayana sifa. Kwa hiyo inakuwa ni unafiki ule ule. Ukijua kwamba haya maombi Yesu alifundisha mwongozo huu kwa ajili ya kutuepusha kwa unafiki. Kwa hiyo ni lazima tuwe sehemu ya ufalme. Na namna gani? Amesema tubuni dhambi. Tubuni dhambi na kuamini Injili, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Labda niweze kufocus katika hiyo ili tuweze kujua namna gani tunaweza kuingia katika ufalme. Tuangalie hiyo Mathayo 10:1 na kama sikosei, kama nitakuwa sijakosea. Anasema akawaita wanafunzi wake 12 akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Na majina hayo no, ngoja tuende, hii itakuwa iko mbali kidogo. Sawa, iko mstari wa 7. Anasema na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema ufalme wa mbinguni umekaribia. Unaona, ufalme wa Mungu umekaribia. Kwa hiyo anaelezea habari ya msisitizo ule ule, na ndio maombi ambayo Yesu alianza mara ilipotoka mlimani. Kwa hiyo kumbe msisitizo mkubwa anataka tutubu dhambi. Dhambi hizi tunatubu kwa sababu ndizo ambazo zilitutenga na ufalme wa Mungu, kwa sababu kuna ufalme wa shetani na ufalme wa Mungu. Hiyo ni vizuri tuelewe. Biblia imesema kwamba alituvusha kutoka katika ufalme wa nguvu za giza na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa hiyo kuna ufalme wa nguvu za giza ambao ni wa shetani. Watu tuliingia katika dhambi ilivyotendwa na huyu baba yetu Adam, moja kwa moja tulishaingia chini ya ufalme wa shetani. Sasa tunatakia kutoka huko na kuingia kwenye ufalme wa Mungu, lakini tunatoka kwa njia ya toba na kuiamini Injili. Katika kuamini Injili maana tunamwamini huyu Yesu ambaye ametumwa na Mungu. Ni vizuri tuelewa. Kwa hiyo muabudu Mungu. Ukitaka muabudu Mungu katika roho na kweli, mojawapo lazima ujiconnect na huo ufalme. Sasa kutokea pointi hiyo, sasa ufalme huu unaendelea kuwepo na sisi tuna sehemu ya ufalme wa Mungu, na ndipo sasa tunaendelea kuombea ufalme huu utimilike, ambapo unakuja kutimilika physically. Leo ufalme huu una sasa hivi unajidhihirisha kupitia kanisa na kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Lakini Biblia inaelezea kwenye siku za mwisho ufalme huu utakuwa wazi duniani.
Yesu atakuja kutawala kwenye kiti cha babake Daudi hapa duniani, lakini Biblia inasema tutatawala pamoja naye. Kwa hiyo sasa katika maombi haya pia Yesu anautaka katika maombi yetu tuwe tunaomba kutimilika kwa ufalme wa Mungu ambao Yesu atakuja kutawala hapa duniani, na Biblia imesema tutatawala pamoja naye. Sasa hiyo msitawapeleka kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura 20 kuanzia mstari wa 4. Kwa hiyo hapa tunahitaji katika maombi yetu tuendelee kuomba juu ya kutimilika kwa ufalme wa Mungu ambao aliahidi, ambao Yesu mwenyewe atakuja physically kutawala hapa duniani. Na Biblia inasema tutatawala pamoja naye. 20 mstari wa 4, Ufunuo wa Yohana anasema, kisha nikaona viti vya enzi, wakaketi juu yake, nao wakapewa hukumu. Nami nikaona roho zao waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu na kwa ajili ya neno la Mungu, na hao wasiomsujudia yule mnyama wala sanamu yake, wala hawakuipokea ile chapa katika vipaji vya nyuso zao wala katika mikono yao, nao wakawa hai, wakatawala pamoja na Kristo miaka 1000. Hii huwa tunaita millennial reign of Jesus Christ. Huu ni utawala wa miaka 1000 wa Yesu Kristo ambao tuko hapa duniani, utakuwa mara tu baada ya dhiki kuu. Unaweza ukaanza kusoma kuanzia ile sura 19, itakuwa mara tu baada ya dhiki kuu. Makao makuu ya utawala wa Yesu Kristo kwa Yerusalemu. Dunia hii itakuwa glorified, itakuwa kama hivi sio hivi ilivyo, itakuwa itabadilishwa. Kusoma kitabu mzima cha Ufunuo wa Yohana kuanzia sura 19 mpaka 21, haitakuwa vile unavyoiona sasa. Miaka 1000, na Biblia inasema dhambi zitakoma kabisa, kwa sababu shetani atakuwa amefungwa na kutupa katika shimo lisilo na mwisho. Kwa hiyo miaka 1000 hiyo tutatawala pamoja naye Yesu Kristo. Sasa hili imekaa kama promise, kama ahadi ambayo Mungu anataka endelee pia kuiombea, tukionyesha haja yetu ya kutimilika kwa ufalme, lakini kutimilika kwa ufalme kwa kuwa wenyewe pia ni sehemu ya ufalme ambao tutatawala pamoja na Yesu Kristo. Kwa hiyo unaona hii hapa ni maombi ambayo Bwana anatuhitaji tuende nayo. Kwanza tujikonesi ama tujiunganishe na ufalme moja, ya pili tuendelee kuombea kutimilika kwa hiyo ahadi ya ufalme ambayo Yesu atakuja kutawala katika kiti cha enzi cha babake Daudi katika nyumba ya Yakobo ama taifa la Israeli, ambao sisi tutatawala pamoja naye. Kutokea hapo anaeleza pia, anasema kwamba katika kuomba useme mapenzi yako yatimizwe, kwa sababu ye kama mfalme wakati wote mfalme huwa neno lake lazima litimie. Uwezo ukasema no, uwezo ukasema hapana. Kwa hiyo hapa ni maombi yenye kuhitaji sisi wenyewe tuachilie mapenzi yetu yajikite kwenye mapenzi ya Mungu, ama tujiachilie mapenzi ya Mungu yaweze kutimilika katika maisha yetu, na sio tu tuenende kwa mapenzi yetu sisi wenyewe. Sasa hii ipo katika Mathayo 6 ule mstari wa 10, anasema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Elewa, mbinguni Mungu hapingwi na mtu yeyote, kwa sababu wote walioko kule mbinguni ni watakatifu. Duniani hapa kuna upinzani. Biblia inasema kwamba walio wa shetani hawatii sheria za Mungu, na umwili tulionao pia unashindana sheria za Mungu, kwa sababu tupo katika dunia hii ya dhambi. Kwa hiyo nataka sasa Bwana, kwa kuwa wewe ni mfalme na kule mbinguni mapenzi yako yatimizwe, na pia hata hapa duniani pia yatimizwe. Sasa inakuja mambo yale yale ya kutuondoa kwenye unafiki, kwamba muabudu Mungu awe ni mtenda mapenzi ya Mungu. Kumbuka Yesu amesema kwamba wale wote ambao wanasikia neno la Mungu na hawalitendi ni sana mtu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Umeona? Upepo ukija utapeperusha, atadondoka. Ni watu wale tu wanaofanya mapenzi ya Mungu, vinginevyo Bwana anasema sikujui. Hata kwa sababu lengo la mwongozo ni kutuepusha kwenye unafiki, anataka pia mbali kama ni sehemu ya ufalme, lakini pia tuwe ni watu ambao tunaishi kulingana na mapenzi ya Mungu. Sasa kwa kuwa tunaishi kulingana na mapenzi ya Mungu na tunataka Mungu atimize mapenzi yake kupitia sisi, ni lazima tuzifiche nafsi zetu. Na kwa sababu tupo katika mwili wa dhambi huu tulionao una upinzani, basi inatakia tuingiza hii pia kuwa ni sehemu ya maombi yetu ya kwamba Mungu atuwezeshe kwa neema yake tuweze kuyatenda mapenzi ya Mungu, kwa sababu kila mtu anao udhaifu wake. Sasa tukiangalia kitabu kile cha Kwanza Mathayo 7:1. Kabla sijaenda mbele, inasema mtu aniambaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Umeshaona? Sio kila mtu anayesema Bwana Bwana atakayeingia mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Kwa hiyo ndio ishi ya maombi haya Yesu kufundisha. Anatutoa, maana unasema Bwana Bwana, lakini uyafanye mapenzi ya Mungu Baba aliye mbinguni, wewe tayari ni mnafiki kama wale wanafiki wengine. Sasa ili sisi tuweze kusema Bwana Bwana kwa sawa sawa kabisa, ni lazima tujiconnect katika kuyatenda mapenzi ya Mungu, na tuwe na maombi ya kutuelekeza na kutupa haja ya kuenenda sana mapenzi ya Mungu. Ukisoma kitabu cha Mithali 30 mstari wa 9 hadi 10, angalia namna ya kuweza kumuomba Mungu aweze kutusaidia katika udhaifu huu. Mathayo ile Zaburi za kitabu cha Mithali 30 mstari wa 8 hadi 9. 8 hadi 9 anasema, uniondolee ubatili na uongo, uniondolee ubatili na uongo. Labda nirudi nyuma kidogo, mstari wa 6 nianze hapa. Anasema usiongele neno katika maneno yake, asije akakulaumu ukaonekana umuongo. Mstari wa 7, mambo haya mawili nimekuomba. Umeona, mambo haya mawili nimekuomba, usininyime matatu kabla sijafa. Uniondolee ubatili na uongo, usinipe umaskini wala utajiri, unilishe chakula kilicho kadiri yangu, nisije nikashiba nikakukana, nikasema Bwana ni nani, wala nisiwe maskini sana nikaiba na kulitaja bure jina la Bwana Mungu wako. Umeona hiyo? Yaani ni kuonyesha kama namna gani wewe kama binadamu unalenga zaidi kufanya mapenzi ya Mungu, kiasi cha kwamba hutaki hata utajiri upata ambao utakupeleka nje ya Mungu. Kuna watu wako tayari kuua kwa ajili ya kupata utajiri, hawajali kama atamtenda Mungu dhambi. Lakini kwa mtu ambaye kweli ana nia, anataka moyo wake uwe ni kumpendeza Mungu, kama ni kitu alichonacho kisiwe kitu cha kumtenga na Mungu. Ndio maana uniondolee uovu huu, hata uniondolee uovu huu Bwana, uniondolee uovu huu, uniondolee ubatili, uniondolee uongo, usinipe utajiri ambao utanipeleka nikukane, na usikini pia ambao utanipeleka nikaibe, maana unilinde katika njia njema. Haya maombi ndio ambayo Yesu pia alitaka kuweka kipaumbele tu tunayaomba ili kulenga kumpa utukufu Mungu badala ya mahitaji yetu. Mfano rahisi na nikakupa ni Sulemani. Sulemani, Mungu alivyompa kuwa mfalme, alimuuliza Sulemani, unataka nikupe nini? Sulemani akasema nataka unipe hekima. Bwana Mungu alishangaza akasema, nilitegemea utasema naomba unipe utajiri, lakini sasa unasema unanikupa hekima. Aliona huyu ni mfalme mnyenyekevu, na alisema basi nitakupa hekima, lakini pia nitakupa pia utajiri wa mwilini. Ndio hii inakuja point kwamba tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na mengine mtazidishiwa. Na mkakati wa maombi haya ni hivyo hivyo. Hawa watu wale wanafiki walikuwa wanatafuta utukufu wao wenyewe badala ya Mungu. Hawana Mungu ndani yake, wanatafuta utukufu kutoka kwa binadamu. Haya maombi yanataka kutuepusha tusiwe kama wao. Kwa hiyo umeona inatugadi katika hali hiyo. Kutokea hapo kuna kitabu cha Zaburi. Kitabu cha Zaburi pia sura ya 5 mstari wa 8. Kwa sababu mambo mengine hatuyawezi kwa nguvu zetu, ni kwa neema ya Mungu. Ndio maana inatokea pia kuomba. Mungu anaweza yote. Pia kuomba haya. Sasa unashangaa mtu anaweza kaomba apate kazi, aombe apate pesa, apate utajiri, lakini hayuko tayari kuomba ili Mungu amwepushe katika mitego ambayo shetani anamfuatilia. Hata angalia haya maombi. Kitabu cha Zaburi sura ile ya 5 ule mstari wa 8 anasema, Bwana uniongoze kwa haki yako, kwa sababu yao wanaoniotea, uisawazishe njia yako mbele ya uso wangu. Kwa hiyo uniongoze katika njia ya haki yako. Kwa hiyo kuna wakati tunahitaji kufanya maombi ya kuomba Mungu atusaidie sisi tuweze kumpendeza yeye pale ambapo sisi tunashindwa kwa nguvu zetu kumpendeza Bwana. Haya ndio maombi ambayo Yesu alitufundisha ili kwamba tuweze kuomba. Sasa sio tuombe vile ambavyo sala hii imewekwa, ili inatupa mwongozo wa kutugani ili kwamba tusiwe wanafiki kama hao wengine. Sio tuombe vile sala hii ilivyo, na ndio maana katika Biblia huwezi kuona mahali popote pale sala hii iliomba vile ilivyo, lakini huu mwongozo ndio ambao unafuata katika Biblia, unafuata katika Biblia.
kama ukinifuatia nilivyofundisha. Sasa kutokea hapo ndipo tunaingia katika hatua sehemu ya pili. Sehemu ya pili ya somo letu ambalo tunasema kwamba hapa tunaomba juu ya mahitaji yetu. Na leo kwamba sehemu ya kwanza ilikuwa ni kuomba juu kwa ajili ya kumpa Mungu tukufu. Yaani kuomba kumpa Mungu tukufu, kumuinua Mungu wetu, kujiunganisha na Mungu wetu aliye hai, tuwe na mahusiano naye na kutafuta kumpendeza Mungu. Kwa unafanya maombi ya kukuwezesha Mungu ili tumpendeze. Unaona kama ilivyowapa mifano, lakini sasa kuna kuja kipengele cha pili, hicho sasa ndio kinahusika na sisi wenyewe sasa. Ndio hiyo inaitwa kuanzia mstari wa ni mstari wa 31 ndio inaanza juu ya mahitaji yetu sisi wenyewe. Sasa hapa katika mahitaji yetu sisi wenyewe na yenyewe ipo na hatua zake. Nasemaje hapa? Nasema okay, kuanzia ule mstari wa 11 anasema utupe leo riziki yetu. Neno utupe leo riziki yetu, kwa sehemu nyingine kwa Kiingereza amesema utupe mkate wetu ama riziki yetu, lakini kwa ufupi hii inawakilisha neno hapo utupe leo riziki yetu inawakilisha mahitaji yetu yote ya kibinadamu, ambayo sasa ilikuwa ni Sulemani ndio akisema Bwana naomba unipe utajiri, niwe na nyumba nyingi, niwe na ng'ombe wengi. Umeona, amemaliza ile kwamba unipe hekima, ambayo ndio sehemu ya kwanza ya mwongozo wa maombi yetu, ambayo ni ya kumpa Mungu tukufu. Sasa sehemu ya pili ambayo Sulemani hakuiomba, lakini Mungu akasema nitakupa, na hiyo ni ya kuhusika na mahitaji yetu. Kwa hiyo utupe leo riziki yetu inasimamia mahitaji yako yote ulionayo ambayo inabidi wataje. Sasa unakuta sisi tunasali wewe Bwana unipe riziki yetu, hata riziki gani? Na riziki gani? Hiyo unataka utaje. Unaona, sio kwamba hii ni mwongozo. Hata katika neno riziki yako pale kuna riziki zako pale, kuna mengi pale. Kuna kuponya magonjwa, kuna kazi, kuna nini, yote hayo yote ni riziki. Umeona? Sasa kutokea hapo, hiyo ni sehemu ya maombi kama nilivyosema, ni sehemu ya maombi. Sasa kutokea hapo tunaendelea katika nani yetu ya riziki yetu hapo. Anasema tupe leo riziki yetu. Hii sehemu hii ya tupe leo riziki yetu ndio ambayo imeeleza pia kitabu cha Filipi ya kwamba msijisumbue kwa neno lolote. Wa Filipi sura 4 ule mstari wa 6 inasema msijisumbue kwa neno lolote, unaona, isipokuwa kwa kusali na kuomba. Unaona, neno kuomba hapa imeitwa supplication, ambayo ni kueleza mahitaji yako. Umeona? Kwa hiyo hapa ni mahitaji yako. Kwa hiyo sasa unaweza ukaona mtiririko wa maombi haya. Umetoka katika nani ya kwanza, Baba yetu uliye mbinguni. Unaelekeza maombi kwa Mungu Baba. Kwa jina la Yesu. Unaanza jina lako litukuzwe, unaanza kumtukuza Mungu. Kuna vifungu vingine labda nikipata nitawapa. Unaona, ambao unaanza kumuinua Mungu. Hakika wewe ni Mungu, hapana Mungu kama wewe. Wewe ndio uliumba mbingu na nchi. Hufanani mtu yote yule. Mungu unayetenda maajabu, unalitukuza jina lake kwa maneno, kwa sifa, unampamba. Unampamba Mungu. Unampamba Mungu. Sio tu jina lako litukuze, no, lichanganue. Wewe ni Mungu unayetenda ishara na miujiza na maajabu. Tazama Bwana unavyomeremeta. Tazama Bwana unavyopendeza. Unampamba kwa maneno mazuri kutoka moyoni mwako. Kabla hujaanza kueleza shida zako. Ndio unaanza pale, unaendelea, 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 baadaye Mungu nisaidie. Kwanza unaanza ingia pale, unaingia pale ufalme pale, labda unaingia kipengele kile. Mungu, kama ulivyokwisha ahidi, mimi ni mtoto wako katika ufalme huu ambao umenipa neema kuwepo. Naomba Bwana unitunze kunishikamanisha na ufalme huu, nisikarudi nyuma, hata nikawepo katika ile siku ambayo itatimia juu utawala wa Bwana wetu Yesu Kristo ambao umesema tutakuwa pamoja naye. Naomba ahadi Bwana itimizwe, lakini usiniache mimi mbali katika ahadi hii. Unaona, unaenda hivyo, unaenda hivyo, unaenda hivyo. Kutoka hapo unakuja Bwana, mapenzi yako. Mimi ni binadamu Bwana, na udhaifu hapa na pale, naomba uniumbie moyo safi. Naomba Daudi pia aliomba, naomba uniumbie moyo safi.
Niweze kukupendeza wewe. Niwezeshe labda niko na hasira sana, niwezeshe labda nasumbuliwa na udhaifu wa mwili katika eneo hili. Bwana, naomba niwezeshe kutii neno lako. Unaomba ili niweze kufanya mapenzi yako, unaomba namna hiyo, unakuona. Ndio maombi yanatangulia, baadaye ndio unakuja kuja kwenye riziki zako sasa. Bwana, pia ni mhitaji. Na watoto wangu katika waende shule na nini na nini na nini, unaona unakwenda namna hiyo. Kwa hiyo haya maombi ukiyafanya yatakwenda hata zaidi ya saa moja. Na Yesu amesema hamjaomba hata lisali moja msikaingie majaribuni. Lakini sio kuiomba kama ilivyo, unaiomba kama ngonjera, unaiimba kama wimbo. Huyu sala ukiomba hata dakika 3 ndio imemalizika. Na Yesu amesema mjiomba kama sala moja. Lakini jiulize, mbona kwenye Biblia hakuna hata mmoja aliomba vile? Kwa hiyo unaweza ukajua kwamba sio kwamba iliwekwa ili uiombe vile ilivyo, bali ili ni mwongozo. Ni mwongozo wa kutuongoza ili kwamba tusiingie kama wale wanafiki. Ukijua lengo la ilikuja kwa ajili hiyo. Kwa hiyo kutokea hapo sasa katika kipengele hicho unakuja eneo lingine ambayo anasema kwamba utusamehe. Sasa utusamehe deni zetu kama sisi tunavyowasamehe wadeni zetu wetu. Utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasameheavyo wadeni wetu. Hapa neno hili la kusamehe, tunaomba Mungu atusamehe. Elewa, hata kama wewe umeokoka, lakini kwa njia moja ama nyingine waweza kumtenda Mungu dhambi. Hata kama umeokoka, tupo katika mwili. Mungu anataka tuwe wanyenyekevu, tuweze kuomba msamaha mara tunapoona tumemkosea Mungu. Na sisi tunaelewana hapa. Sasa kuna mmoja ambaye aliniuliza wakati uliopita kwamba kwa nini unapoanza maombi yanatakiwa uanze na kutubu, na hii inaonekana iko mwishoni. Elewa kwamba huyu Yesu amekupa mwongozo wa mambo ambayo yanatakiwa yawepo ndani ya maombi. Katika maombi yako mojawapo ni kujitakasa, lakini sio lazima kwamba ianze hii afu tangulia hii. Haikuwa vile yeye alikupa mwongozo. Hii ni mwongozo wa kutugadi. Lakini hata hivyo kuna hili unapoingia katika maombi yeyote yale, kabla hujaendelea na chochote kile unaanza na kujitakasa. Hata kama hapa haijawekwa, lakini unaanza na kujitakasa. Kwa sababu ulikuwa umemkosea Mungu hata wakati mwingine bila kujua. Kabla hujaanza hata kusema Baba yetu uliye mbinguni jina lako litukuzwe, kabla hujaanza kumtukuza Bwana, unaanza kwanza kujitakasa. Hiyo ni inafungua mlango wewe uweze maombi yako yaweze kukubalika vizuri. Lakini pia uelewa kwamba unapokuwa umemtenda Mungu dhambi, sio kusubiri tu mpaka wakati ule wa sala ndio umwambie Mungu akusamehe. Muda wote unapotambua umemkosea Mungu, piga magoti na kuanza kuomba msamaha. Usikae na dhambi, ni hatari. Immediately unapoona kama umemtenda Mungu dhambi, piga magoti na kuanza kumwomba Mungu akusamehe mara moja. Lakini kwa ufupi ni kwamba katika maombi haya, kwa nini imesema kwamba Mungu tusamehe kama vile sisi tunavyowasamehe ndugu zetu, lakini unaomba Mungu tusamehe. Neno Mungu tusamehe ni sehemu ya toba. Kwa kuwa Mungu ili aweze kutusamehe tunahitaji kutubu. Ili Mungu aweze kutusamehe tunahitaji kutubu. Unapotubu ndipo Mungu anakusamehe. Ukiangalia Matendo ya Mitume 3:19 na pia Matendo ya Mitume 26:20, ameeleza, amesema kwamba tubuni dhambi tubuni ili dhambi zenu ziweze kufutwa ama kusamehewa. Kwa hiyo Mungu ili aweze kukusamehe tunahitaji kutubu. Usipotubu utakwenda motoni. Mungu hawezi kukusamehe wewe bila kutubu. Kama ingekuwa hivyo ndivyo, basi watu wote wangeenda mbinguni. Maana kuna watu watakwenda motoni ambao wamekataa kutubu. Biblia muda wote imeisisitiza habari ya kutubu. Hata Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi, waambieni watu kwamba ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni dhambi na kuiamini Injili. Anasema tubuni dhambi na kuiamini Injili. Neno toba huwa haiweki kando. Mungu anatusamehe tunapotubu. Anasema tubuni basi mrejee ili dhambi zenu zifutwe. Hii ni Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 19. Tubuni basi mrejee ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Kwa hiyo anasema kwamba mtubuni ili dhambi zenu zifutwe. Ina maana kama ukikataa kutubu dhambi yako itakaa. Umeona hiyo? Dhambi yako itakaa. Kwa hiyo Mungu anatusamehe unapotubu. Kwa hiyo kanuni ya kusamehewa ni kutubu. Na pia Matendo ya Mitume 26 mstari 20. Hiyo sitaisoma.
Kutokea hapa ni kwamba ili uweze kutubu ni lazima utambue kwamba ni mwenye dhambi. Lazima uacknowledge, lazima utambue kama ni mwenye dhambi, utambue kosa ulilofanya. Hata kama umeokoka, lakini unaweza kuwa umemkosea Mungu mahali fulani, ni lazima utambue kama pale nimekosa. Ndipo ukiangalia waraka kwanza wa Yohana sura kwanza mstari wa 8 hadi 10, waraka kwanza wa Yohana sura kwanza mstari wa 8 hadi 10 anasema tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo ndani yetu. Umeona hiyo? Na hiyo ni roho ya kiburi. Unakuwa mtu umetenda dhambi na huku unasema mimi sina dhambi. Mstari wa 9 anasema tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Lakini amesema tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu. Ina maana usipoziungama dhambi yako itakaa, lakini ukiziungama ndio dhambi yako itafutwa. Kutokea hapo sasa, anaendelea kuelezea hapa, anasema mstari wa 10 anasema tukisema kwamba hatukutenda dhambi twamfanya yeye kuwa muongo, wala neno lake halimo kweli mwetu. Umeona, kwa tukisema hatukutenda dhambi twamfanya yeye kuwa muongo, wala neno lake halimo ndani yetu. Kwa maana hiyo ni kwamba ni lazima uacknowledge, lazima utambue kosa ulilofanya, ukubali kosa ulilofanya, alafu utubu, ndipo Mungu anakusamehe. Kwa hiyo ni vizuri kuzingatia hapo wapendwa. Kuna wimbo mmoja unasema tusamehe kama vile Mungu anavyotusamehe. Hata unajua Mungu anatusamehe namna gani? Mungu anatusamehe unapotubu. Lazima kujua hilo. Sitaingia ndani hapa kwa sababu kuna somo litafuata ambalo nitalifundisha katika kipindi changu ambapo nafundishaga kuhusu habari ya msamaha. Lakini kwa ufupi ni kwamba always ni kutubu ili uweze kusamehewa. Usipotubu dhambi yako itakaa. Na ndio maana Mungu anasema inabidi kutubu. Sasa kutokea hapo ndipo tunakuja katika kipengele cha kingine katika sehemu ya pili ya haya maombi, mstari wa 13 ambayo inazungumzia habari ya ulinzi. Mstari wa 13, mstari wa 13, Mathayo 6 ule mstari wa 13 anasema, nao usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Haya ni maombi ya ulinzi. Unajua katika maombi, katika mwongozo Mungu ametupa, anataka pia tuwe ni watu wenye kuomba ulinzi wa Mungu. Tupo katika vita wapendwa. Shetani halali muda wote, usiku na mchana anatafutiza. Kwa hiyo katika maombi Mungu anataka tuwe tunaomba pia ni kuomba ulinzi wa Mungu. Ulinzi wa Mungu wenye kutuepusha na majaribu, wenye kutuepusha na mitego ya yule mwovu. Naam, na jaribu kuu ambalo liko tayari kupata ulimwengu ambao ni wa dhiki kuu. Naomba pia Mungu aweze kutuepusha ili tusije tukaangukia katika ile dhiki. Kwa hiyo maombi haya yanahusika wakati tulionao sasa na hata kwa wakati ujao. Kwa unapofanya maombi ambayo ni sehemu ya mahitaji yetu sasa haya, elewa kama hii sehemu ya mahitaji yetu, kuna ile mingine maombi ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kumbuka nilivyogawanya makundi ya mawili. Sasa hii inahusika na nani yetu. Sasa hii unaomba ili Mungu akuepushe na mitego. Mitego mingi sana kutafutiza. Kuna maadui zako wanakutafutiza roho yako, wanataka kuharibu biashara yako na kadhalika. Lakini pia kuna mitego mingine inawekwa kwa ajili ya kukuangusha wewe katika dhambi ili uangukie katika ziwa la moto, ili umtende Mungu dhambi. Yote haya ni mitego, ni majaribu yote hayo. Kwa hiyo unaomba Mungu aweze kukulinda. Umeona? Nitakupa kifungu ambavyo inabidi uwe navyo. Mmoja hapo ni Petro wa pili ule mstari wa pili, Petro wa pili sura ya pili mstari wa 9. Petro wa pili sura ya pili ule mstari wa 9. Petro wa pili sura ya pili ule mstari wa 9. Labda huu nitasoma. Basi Bwana ajua kuwaokoa watauwa na majaribu na kuwaweka wasio haki katika hali ya adhabu hata siku ya hukumu. Umeona? Kwa hiyo majaribu haya shetani anayaleta ni ili wewe kukuingiza kwenye hukumu ya siku ya mwisho, uhukumiwe. Lakini Mungu anajua kutuepusha na hiyo mitego. Kwa hiyo katika maombi tunapoomba ndio tunaomba Mungu aweze kutuepusha na majaribu. Sasa hii neno kwamba utuepushe na hiyo mwovu, inabidi ufafanue. Si uimbe sala vile ilivyo, unaifafanua. Utuepushe na huyo mwovu. Utuepushe na majaribuni. Majaribu yapo, unaweza kuyataja majaribu ambayo yanakuzunguka. Majaribu unayoyaona hata yale usiyoyaona. Unataja.
Sio unaimba tu kama wimbo utuepuke na majaribu si nani. No, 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 no. Lazima uyataje, unaenda kiundani, unachanganua, unajua ni majaribu gani kusakama. Nafikiri hapo nafikiri tumeelewana. Kwa hiyo haya maombi ndio ambayo Mungu anataka tunaomba. Kutokea hapo mstari kuna ule mstari wa 13 sasa kuna uhitimisho. Hitimisho utaona pale anasema kwamba unapomaliza maombi lazima uhitimishe, na katika kuhitimisha bado unarejea katika kumtambua Mungu ni nani. Tunaita acknowledgement. Anasema ukiangalia amesema na usitie majaribuni lakini utuokoe na yule mwovu. Ile Mathayo 6:13 anasema kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amina. Umeona jinsi alivyohitimisha. Kwa hiyo kumbe katika maombi kuna kuhitimisha. Ukishafanya maombi umemaliza, unamrudishia Bwana shukrani. Bwana nashukuru kwa maombi haya nimeomba, kwa kuwa hakika wewe ndiye Mungu, wewe ndio mpaji wetu, unaona, wewe ndio mwenye utukufu na kadhalika. Unamuhitimisha kwa kumtambua, kumwacknowledge yeye ni nani, na kwamba Mungu pia wewe ni mwaminifu katika kujibu maombi. Wewe ni Mungu wa kutegemewa, ni Mungu unayetupa matumaini hata katika haya tuna imani imepokea. Unaona namna unahitimisha namna hiyo maombi yako. Ukifanya maombi haya namna ile, utashangaa ili mwongozo huu umekupelekea umeomba pengine hata zaidi hata saa 1:30. Sio kuimba kama ilivyo, sio kuimba kama ngonjera, hapana. Na pia kwa kufuata mwongozo huu itakusaidia wewe kuepukana na katika hali ya unafiki. Usiwe katika hali ya unafiki. Sasa kutokea hapo muda wangu umeisha, lakini nimeshamaliza pia, ila tu ni kama mstari wa 14 na 15 ilikuwa tu ni msisitizo wa neno kwamba utusamehe, kwamba umuhimu wa kusamehe unafungua mlango wa wewe Mungu kukusamehe pia. Unaona, kwa kuwa ukisamehe pia Mungu atakusamehe, usiposamehe Mungu na wewe hatakusamehe, na Mungu asipokusamehe basi dhambi yako itakaa, na dhambi ikikaa itablock maombi yako. Kwa hiyo na wewe utakuwa ni mnafiki, utakuwa uko na dhambi huku unaomba, Mungu anakushangaa, kwa sababu ni kama wale Mafarisayo, kwa kuwa bado na wewe ni mnafiki, maana uko na dhambi alafu unafanya maombi, na Mungu anasema hasikii maombi ya wenye dhambi. Hiyo ni Petro ya kwanza sura ya 3 mstari wa 12. Mungu hasikii maombi ya wenye dhambi. Unaona? Kwa hiyo unapokuwa umekataa kumsamehe mtu ambaye amekuja kukuomba msamaha wewe, alafu umekataa kumsamehe, basi Mungu nawe hatakusamehe wewe, na Mungu asipokusamehe wewe, basi dhambi yako itakaa, na dhambi ikikaa tayari imekuwa imekutoa kwenye laini ya uabudu Mungu katika roho na kweli, umekuwa ni mnafiki kama wao. Na Mungu anatufundisha sisi katika hii mwongozo tusiwe wanafiki. Na Bwana akubariki, Bwana akutie nguvu, na Bwana aendelee kukuhekimisha na kukufundisha zaidi ya hata hapa tulipofikia. Na Mungu atusaidie hata katika kipindi chetu. Amen.
Amen. Amen. Amen.
Amen, amen.
Amen. Amen. Amen.
Asante sana, asante sana Baba Mchungaji Gwakisa Mwaibasa kwa kipindi chetu cha Bible Study, katika presentation ya kipindi chetu cha Bible Study. Sasa kama mnavyojua, siku ya Bible Study tunapewa muda wa kutoa maoni, kuuliza maswali, na kama uko tayari basi bonyeza alama ya nyota nambari 6 na utaweza kuongea. Karibu sana. Karibuni sana na muweze kuuliza maswali, na unapewa muda wa dakika 2. Kama uko tayari bonyeza alama ya nambari nyota nambari 6 na utakuwa hewani. Karibuni sana. Mnanisikia jamani? Nimeona kumeingia kimya fulani.
Amen. Amen.
Amen.
Amen, amen. Amen.
Maoni yoyote, maswali yoyote yanakaribishwa. Ina maana wote tuliohudhuria leo, watu kama 80 hivi, tunaifahamu kinaga ubwaga sala ya Bwana. Hatuna swali, hatuna maoni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Karibu sana dada.
Amen. Nisa na kutoka Florida. Ngoja labda tufungue mlango kidogo.
Amen.
Kwanza napenda kutoa shukrani kwa Bible study. Kwa kweli sala ya Bwana nimeiona kwa njia tofauti sasa. Na nimeelewa pale mwalimu alipokuwa anasema kwamba inaweza kutumia masaa kama unaangalia hivyo vipengele kiundani zaidi. Mimi sina swali, well, maybe it's not really a question. I'm sure kuna mtu alishawahi kuuliza hili swala tena. Kwa mfano, tunapokuwa tunasali kama hiyo wanasema kwamba msipayuke, msikae kwenye kona za njia, msinini. Naona sometimes kama vile tunajicontradict, maana kuna watu wanaenda kuhubiri Injili kwenye kona za njia, kwenye masoko, kwenye nini. What's the difference? Au pale unakuta kuna mikutano, hata kama sio mikutano ya Injili, lakini wapo walokole Tanzania au mahali pengine popote ambapo utakuta wanasali na wanasali over and above the normal prayer line, I mean prayer time, labda niweke kihivyo. So what's the difference between that na hii ambayo ulikuwa unaiongelea kuhusu sala ya Bwana na kuwa attentive kwamba tusipayuke payuke na nini? Amen.
Amen.
Amen. Niendelee.
Kabla nilikuwa nataka kusema kabla sijamkaribisha mwalimu, kama kuna mtu mwingine anaweza akasaidia kutoa mchango wake katika hilo swala, katika hilo swali, katika hiyo comments, anakaribishwa. Ukiongea usizidishe zaidi ya dakika 3. Karibu. Na kama basi hamna, basi nakukaribisha mwalimu endelee. Karibu mwalimu Mwaibasa.
Amen. Nashukuru kwa swali hili. Kama nilivyoeleza mwanzo kwamba neno hili sio kupayuka. Sio kupayuka. Hapa nimesema kwa Kiswahili ametafsiri kupayuka, lakini wametafsiri katika hali ya makosa. Ni vain repetition. Repetition ni kwamba ni kurudia rudia maneno yasiyokuwa na maana. Kama nilivyoeleza kwamba wale watu walikuwa kwamba wanapofanya maombi kwa kuwa wanataka watu wawaone. Kwa hiyo maombi haya ameomba amemaliza, akiwa anarudia rudia kama vile wimbo, ili kila mmoja anayepita muone anafanyaje, anafanya maombi. Lakini kumbe Mungu anamuona kabisa mtu alishamaliza maombi akiwa anarudia rudia. Ndio maana hapa anasema kwamba kwa maneno yao mengi wanadhani kama Mungu atawasikia. Unaona, sio kupayuka, kwa sababu kitabu ni kupayuka. Unaweza kurejea kitabu kile cha Matendo ya Mitume siku ya Pentecost. Hao mitume walikuwa wanaomba na watu walikuwa wanapita njiani waliwasikia wakiwa wanaomba. Je, hapo utasemaje? Na hapo Petro mwenyewe alikuwepo, ambaye ndio kingunge wa mitume, na ndiye baadaye alianza kuhubiri. Biblia inasema kwamba wapita njia waliwasikia akiomba. Sasa unaweza kuona kwamba kumbe haina maana ya kupayuka, yani kwamba unaomba kwa sauti. Hapa ni kurudia rudia. Naona hapo ndio ieleweke vizuri. Ni kurudia rudia. Ina maana pia sala ya Baba yetu tunavyoiomba kwa kurudia rudia inawezekana ni makosa pia. Kwa sababu unairudia rudia, ni kurudia rudia, sio kupayuka. Napenda nisahihisha. Sio kupayuka kwa maana kwamba ile ni kurudia rudia. Hata kwa Kiingereza hapa Biblia Kiingereza ambayo ndio Kiswahili tafsiri huko wamesema vain repetition. Na niwaambie watafsiri wa Kiswahili ni watu wa Mombasa wa Pwani ambao wazungu walipokuja akaomba watafsiri kwa Kiswahili ndio akana tafsiri. Na sasa sometimes katika kutafsiri kunafanyika makosa. Nimesahihisha makosa mengi ambayo huwa yanakuwa yamefanyika. Lakini sina haja ya kuingia sana huko kwa sababu ni nje ya kipindi. Lakini kwa ufupi yuko hivyo. Na pia point nyingine ambayo umezungumzia ni kwamba unavyosimama katikati ya njia, kama wale watu wanahubiri, I don't know, lakini Ni kwamba msisitizo kulingana na andiko hapa, wale watu walikuwa wanasimama kwenye njia panda kwamba wakiwa na nia ya kutaka kujionyesha kwa wale watu, umeona ya kwamba wao ni wacha Mungu, lakini wakati ndani ya mioyo yao sio wacha Mungu. Ndio maana nimeelezea nini maana unafiki. Unajua kwa nini mara nyingi nimeanza na definition ili tuelewe nini maana unafiki. Unafiki ni kujifanya vile ambavyo hauko vile. Hata kama mcha Mungu na kweli ameokoka ni mtakatifu yuko vile, huyo sio mnafiki, kwa sababu mnafiki ni mtu yule ambaye anajifanya kuwa Mkristo wakati sio Mkristo, anajifanya kama vile mcha Mungu wakati sio mcha Mungu. Hawa watu walikuwa hawajaokoka, wanajifanya kama vile ni wacha Mungu wakati sivyo, ila wanataka tu watu waone kama wako vile. Ndio pointi ambayo Yesu alikuwa anayataka. Lakini tumeona mara nyingi harakati nyumbani, walokole wanataka na ubiri, unaona, wanaomba na kuhubiri, wanafanya kazi ya uinjilisti, hamna ubaya pale. Wale watu wameokoka. Kama kuna wale ambao hawajaokoka, basi wote ndio wanaingia katika, kwa sababu hii sala haijalenga mtu ama wadhehebu fulani, imelenga kila mtu ambaye ana unafiki ndani yake. Inawezekana wewe hauko miongoni mwa wale wanaosimama njiani kama wale walokole, lakini bado ni mnafiki. Wewe ni sehemu ya kanisa fulani, mshirika fulani, lakini hujaokoka, ni mwenye dhambi, ni mnafiki, ni mwabudu Mungu, lakini ndani ya moyo wako Mungu hayumo. Nimeshaona hiyo. Kwa hiyo ni vizuri sana kuelewa sala hii kwa upana wake, kwamba Yesu alikuwa analenga habari ya unafiki, na ndio maana tuleta kwenye mahusiano. Lakini sasa pia tuwe makini jinsi ya kutafsiri hapa kwamba sio vile ambavyo inaeleweka kwamba kupayuka payuka, ile ni kurudia rudia, na Mungu aliwatarget yao kutoka na nia yao ya ndani, kwa sababu sio kama ni ishu ya maombi kusikika. Tunaona kwamba mitume usiku wa Pentekoste maombi yao yalisikika, yalikuwa ni kwa sauti kubwa tu. Lakini pia tunamuona Danieli na wenzake wakina Meshaki Abednego wakiwa huko Babeli, walikuwa wamefungua madirisha wanaomba ili watu waone, na ndio akawakamata kwa watupa katika ziwa la moto. Kwa hiyo kumbe sio ishu ya kuonekana, swala ni ile nia yako ya ndani, unataka kujipatia utukufu kwa wale watu. Lakini wale watu kama ni mcha Mungu, haina maana kama ukifanya maombi mtu akikuona tayari maombi yako yameharibika. Haina maana kama ukifanya maombi mtu akasikia maana yake maombi yako yameharibika. No, Mungu anaangalia nia yako ya ndani. Hawa watu walikuwa hawajaokoka, ila wanataka jipatie kiki kutoka kwa watu ambao hawajui kuangalia ndani. Ndio maana Biblia inasema Mungu anaangalia kwa jinsi ya ndani, sisi tunaangalia kwa nje. Kwa hiyo Mungu akikuangalia kwa ndani anaona ni mnafiki, ila watu wanakuona ni mtakatifu wakati wewe huna kitu. Fika nimejibu swali lako.
Dada Nissen.
Amen. Nilikuwa nasikiliza na ni and this is the same contradiction ambayo maybe nafikiri watu wengi wanayo when it comes kwenye swala la kutafsiri haya maombi, especially hilo neno ambalo anasema kupayuka or repetition in English. Mimi I meant to say the same thing kama ulivyokuwa umehubiri earlier, nikasema kupayuka kwa sababu Biblia ya Kiswahili inasema hivyo, lakini I meant to say repetition, which it's like really a thin line kwenye hili swala, na naiweka hivi ili labda upate the side ambayo mtu anayekusikiliza wakati unatufundisha tunaenda wapi, yani how do we interpret your message when it comes to us, kwa sababu sisi kama binadamu tunashindwa kutofautisha hiyo kwamba huyu anapayuka, huyu ni mnafiki, huyu, I mean, unaweza ukatenda dhambi just kwa kuhisi tu kwamba huyu lakini wewe ni binadamu, we're not immortal, tuko bado chini ya jua, so we can't really tell, so we only go with what we see and what the Bible says. Now the same question comes to, kwa mfano watu wanaonena kwa lugha, nafikiri hili swali lilikuja tena last wakati umeanza. Hiyo ni neema, right? Lakini mtu anayesikiliza na ambaye hajui tafsiri yake anaona yule mtu anafanya repetition ya almost the same word over and over again, or every time ambao unamsikiliza anaongea the same words over and over again. So umeona yani hiyo message inapokuja na mafundisho yanapokuja, maelekezo na maelezo yanatufanya, I mean, for me personally yananifanya kwamba okay, naanza kuchambua kwamba okay, do I need to judge? Do I need kufikiria kwamba hii ni repetition au hii ni ufunuo? Yani ndio hivyo sasa, yani sisi ambao tuweko chini ya jua hatujui, but ndio tunawafuatilia walimu kutaka kuelewa a little bit more, but the Bible inavyotueleza sisi inaonekana kwamba is really kuna yani ni very thin line kwenye kutenda dhambi na kutokutenda dhambi when it comes to praying sala ya Bwana. Amen.
Yeah, labda niweze kunani hapa kidogo. Nimeshaeleza tangu nilipoanza kufundisha mwanzo, ukirudia video ile audio yangu, nimekuwa nikifafanua hapa tafsiri yake ilienda hivi, ingawa imetafsiriwa hivi. Kwa hiyo ukinifuatilia there is no any contradiction. Ila kama uliruka au kunifuatilia na lazima itakuchanganya. Lakini nilikuwa niko makini sana kuanza kufundisha na kuanza kutoa usahihisho kwamba hii tafsiri kwa ni hii. Kwa hiyo ni swala la mtu kupokea kwamba hii ina maana ya hivi, sio kupayuka payuka. Hiyo moja nimeelezea hivyo. Na pia vain repetition, neno vain maana yake yani kurudia rudia kuhusu kwa na maana. Unaona, hii Biblia ya Kiswahili imetafsiriwa na watu kutoka Biblia ya Kiingereza. Kwa hiyo uwezo ukarilei kutafuta maana hapa, ndio maana inatakiwa uangalie Biblia ya Kiingereza inasema nini. Lakini pia Biblia ya Kiingereza nayo imetafsiriwa kutoka kwenye ile inaitwa Biblical language ambayo ni Greek and Hebrew, Kiingereza, Kiebrania na Kiyunani. Sasa huwa tunajaribu kusahihisha maana ambazo aidha kibinadamu zilikosewa katika kutafsiriwa. Sawa. Kwa hiyo ni swala la mtu kuwa na moyo wa kupokea badala ya kuresist, kwa sababu kuresist hutaweza kuelewa.
Hata mimi dada msimamo siku hizi mpaka nakuwa confused, yaani Yesu alihubiri kwa lugha.
Lakini nimekuwa makini sana lakini nimekuwa makini sana kuweza kuchanganua katika hizi points na kuweza kusema hii maana yake nini. Sasa unakuja katika swala la Roho Mtakatifu kunena kwa lugha.
Mbona sipendi kukalia?
Naomba nisikilize, nasikia hapa naongea. Swala la kunena kwa lugha pia mmoja alinigusia wakati uliopita, niliwaambia, lakini hili ni somo ambalo inategemea unless kama viongozi watataka hii siku moja ifundishwe, lakini niliwaambia kwamba ile habari ya kunena kwa lugha sio hiyo repetition ambayo inazungumzwa hapa, kwa sababu kwanza mtu anaponena kwa lugha sio yeye kama yeye anaomba, bali ni Roho Mtakatifu ndani yake. Kwa hiyo hapo moja kwa moja utajikuta unamwataki Roho Mtakatifu. Na Yesu aliongea wazi kitabu cha Marko sura ya 16 kwamba waaminio moja hapo ishara yao ni kunena kwa lugha. Kunena kwa lugha ni karama, si kila mmoja ananena kwa lugha, lakini wale ambao wamejaliwa wana karama hizo. Na pia habari ya kutafsiri kwamba unataka utafsiri ujue maana, niliwaambia kwamba kuna aina mbili. Kuna ile ya lugha ambayo unanena kwa lugha kwa ajili ya kusema na Mungu, hiyo ni sehemu ya maombi. Biblia imesema hakuna ajuaye isipokuwa Mungu. Na amesema kwamba akili zangu hazina matunda bali roho yangu inaomba, ni roho inaomba. Lakini kuna ile ambayo Mungu kupitia Roho Mtakatifu aliyekuwa ndani yako anataka kusema na watu, hiyo tunaita prophesy. Hiyo sasa ikija kwa kunena kwa lugha inahitaji itafsiriwe. Kwa nini? Kwa sababu ina ujumbe kutoka kwa Mungu wa kulijenga kanisa na kuliimarisha. Kwa hiyo usije ukachanganya vitu viwili. Kama unataka mimi nifanye maombi, Mungu nataka nimueleze Mungu mambo ya siri yangu. Biblia inasema kama anena kwa lugha, anena mambo ya siri ya moyo wako. Unataka kujua itakusaidia nini? Mimi naomba juu ya familia yangu, naomba juu ya watoto wangu, nataka kujua itakusaidia nini? Nataka ajue Mungu. Lakini ile ambayo inatakiwa ujue na uelewe ni ile ambayo ujumbe Mungu ameleta kupitia mimi kwa kanisa, kwa ajili ya kujenga kanisa, ile ndio inahitaji itafsiriwe. Wanaita kuhutubu kwa Kiswahili, inaitwa kuhutubu. Hii ni prophesy. Unaona? Lakini kunena kwa lugha ambayo ni Roho Mungu anaomba ndani yako, naomba na Mungu, hiyo hakuna aweze kujua. Kwa hiyo kuna aina mbili ya kunena kwa lugha. Kuna kunena kwa lugha ambayo Roho Mtakatifu ndani yako anachukua mambo ya siri ya moyo wako anamueleza Mungu, hiyo hakuna ajuaye, hata muombaji mwenyewe akili yake haina matunda, ndivyo Biblia inavyosema. Alafu kuna kunena kwa lugha kwingine ambako ni Mungu mwenyewe ama Roho Mtakatifu anachukua ile ya Mungu anataka kulipa kanisa, ujumbe wa kanisa, hiyo ndio inahitaji itafsiriwe. Kwa hiyo kipengele hicho hakihusiani sana kabisa na hii kitu ambacho tunaongelea hapa. Na jambo lingine pia nafikiri tunatoka kama vile tunatoka nje ya context, sijui kwa sababu hii ni somo ambalo linajitegemea anyway, lakini nimelijibu kwa sababu limekuja katika swali hilo. Isipokuwa hapa hiyo ndio tofauti. Kwa hiyo hiyo haipo katika habari ya repetition ambayo tunazungumzia hapa, kwa sababu hiyo ni Roho Mtakatifu mwenyewe anataka control. Lakini jambo lingine ambalo umeligusia kwamba si kama binadamu utajuaje, elewa kwamba hizi habari za unafiki sio kazi yako wewe kujua wewe ni huyu ni anaomba unafiki ama sio kazi yako wewe, ni Mungu. Ndio maana Yesu hapa alikuwa anawataka Wayahudi ambao kwa naomba unafiki, ni Yesu kama Mungu ndiye alikuwa anawasema. Na Mungu na Yesu Kristo ambaye pia ni Mungu ameleta mwongozo huu wa kutusaidia sisi mbele za Mungu tusio wanafiki, kwa kuwa Mungu ndiye anaweza kujua mnafiki nani na nani sio mnafiki.
Unaweza kumdanganya binadamu, unaweza kumdanganya binadamu, lakini Mungu huwezi kumdanganya. Kwa hiyo hii ya kujua nani mnafiki sio mnafiki ni Mungu, sio mimi wala wewe. Kwa hiyo pia hiyo tutakuwa tumetoka tumeenda mbali kidogo, kwa sababu hakuna sehemu nimefundisha kwamba inabidi sisi tuweze kujua nani mnafiki sio mnafiki. No. Hapa nimefundisha swala kwamba yani wewe mwenyewe binafsi unaona unatakiwa ufuate mwongozo huu ili mbele za Mungu sio mnafiki, kwa sababu Mungu ndiye anaona moyo wako. Kwa hiyo ni swala la mtu na Mungu na sio mtu na mtu. Kwa hiyo naomba tusitoke nje ya vitu ambavyo sijavieleza, isikaonekana kwamba mimi nimefundisha kwamba watu tuwe tunachunguzana. No, hata sijazungumzia hivyo, ni Mungu. Na ndio maana mwongozo huu unahusika na kumconnect mtu na Mungu, na Mungu ndiye anayejua. Na ndio maana Biblia pia Biblia imesema hivi, umeona, sio wote wanaoniita Bwana Bwana, bali ni wanaofanya mapenzi ya Mungu. Sasa anayejua anayefanya mapenzi ya Mungu ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo nafikiri nimecorrect vizuri hapa, kwa sababu kuna inaweza ikatokea hali ya misunderstood, kutoelewana, lakini nimecorrect kwamba mwongozo huu ni hivi na mwenye kujua hayo yote ni Mungu. Ili hata mwongozo huu unatusaidia sisi mbele za Mungu, sio nafsi, hasa ni mtu mwenyewe binafsi na Mungu. Na huu ndio mwangaza ambao utatusaidia sisi kujichunguza wenyewe binafsi. Sio mchunguze jirani yako, hiyo sio kazi yako, ile ni wewe mwenyewe ujichunguze, ili ujue kwamba upo katika line yako vizuri na Mungu.
Amen, amen.
Kwa hiyo tusichanganye hapa, wala tusikaza kuanza kuhukumiana na kuchunguzana. No, ni siri yako wewe na Mungu. Kama unafanya mambo ya unafiki au unafanya mambo ya haki, ni wewe na Mungu.
Amen. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Karibu dada
Amen.
Amen.
Sofia, na litakuwa ni swali letu la mwisho hilo. Tunamkaribisha dada Sofia na kushukuru sana Mwalimu Mwaibasa kwa ufafanuzi wako mzuri kabisa. Endelea dada Sofia.
Amen.
Amen, amen, amen. Mungu akubariki sana mwalimu kwa somo zuri sana sana, nimebarikiwa mno. Mimi pia yes, mimi pia kama kidogo nikawa yani sio nachanganyikiwa na kuelewa vizuri, lakini yani sijui nisemaje, ni kwamba sijui yani Yesu yeye sijui, kwa sababu ndo tunasema Yesu ni roho na yani sijui ni Mungu, sasa sijui ni Mungu.
Amen.
Kwa maana hiyo, ina maana aliweza kuona zaidi ya kwamba wale watu ni wanafiki. Sitaki na mimi kwa mtazamo wangu sasa kidogo hiyo inanichanganya sana, yaani inanipa shida, alafu imeleta tabu sana kwenye makanisa mengi sana. Unakuta kama alivyosema dada Nifan, yaani wengine wanawahukumu wengine kabisa na kuwaona anaomba nini huyo, anapayuka payuka tu. Imefikia hatua hiyo kwenye makanisa yetu haya ya kiroho na kitu kama vile. Kwa hiyo yani kidogo inaleta shida, lakini hoja yangu ilikuwa hapa, sikumbuki ni mistari gani. Kuna mahali Yesu wakati anaenda Getsemani aliomba maombi, alirudia rudia. Sasa sijui, na unajua sijui mchungaji kanisaidia, yani huduma ni tofauti tofauti. Kuna mwingine mwinjilisti, mwingine mwalimu, mwingine mtume, mwingine mchungaji.
Okay, malizia. Ndio, aliomba wapi? Alisema aliomba wapi? Wapi aliomba? Alirudia rudia.
Sikumbuki ni maandiko kwenye kitabu gani, lakini kuna mahali Yesu
Inasemaje? Labda ongea hapo. Iongee quote kwa maneno na naikumbuka kama ipo sawa.
wakati nadhani Yesu anakwenda Getsemani, sio anatoka kwenye mateso, sio anatundikwa msalabani, kitu kama hicho. Nikitafuta
Yes.
kuna mahali Yesu alikuwa
Labda bustani, labda bustanini.
bustani, kitu kama hicho, alikuwa amerudia mara mbili kuomba. Nadhani wakati anakitafakari kile kikombe, aliongea kama mara mbili hivi anaomba. Unaona? Sasa sijui unaposema kurudia rudia, yani sijui unamaanisha nini. Lakini mimi nilichokuwa napokea kwenye moyo wangu ni kwamba pengine labda ni utofauti sijui wa vipawa na huduma, yani gift zile. Pengine mwalimu anaamini ya kwamba anaporudia hata kwenye maombi ndipo ambavyo anaweza kuingiza kitu kwa mtu anayeomba, au anaporudia pengine maombi, yani mtu anaingiza, yani kuna kitu kinaingia alafu kinakaa alafu kinaleta uponyaji. Hata nyinyi wachungaji mnatufundishaga, wanasema hilo tatizo lako liingize kwenye neno, liingize kwenye maombi, lirudie rudie, ingiza maombi mara kwa mara. Sasa sijui unaposema kurudia rudia, sasa sielewi ule muda unaomba kwa wakati ule ule au unapokuwa unasema pengine nitaomba asubuhi, nitaomba mchana, nitaomba kila baada ya dakika 10, nitaomba nitaomba nitaomba. Sasa sijui hapo limekaaje, labda pengine utusaidia.
Labda ungefupisha kidogo. Ungefupisha kidogo ili niweze kujibu.
Yes, nimemaliza mchungaji, nimeshamaliza. Yaani hilo kwenye hoja ya kurudia rudia, mimi naiona kama ni kitu sahihi kizuri, kwa sababu kinakufanya mtu upokee afu kitu kikae ndani yako. Sasa sijui labda utusaidie baba ili tuweze kujifunza zaidi. Amen.
Amen. Jambo la kwanza, sio mwalimu anayesema kwamba baada ya kurudia rudia. Ndio maana huwa anasoma maandiko. Kila point ambayo naisema nakupa kifungu. Kwa hiyo sio mwalimu, ni andiko. Kwa hiyo kama ni kushambulia, tulishambulia andiko. Na andiko hilo ni Yesu alisema. Unaona, niko makini sana katika huduma yangu kutoa point ambazo hazina reference. Na ndio maana na nikakupa kifungu usome mwenyewe uone kinasemaje. Sasa hapo ni mwalimu ama ni mimi ama ni andiko? Mwalimu si anayesema urudie, kurudia rudia, ni andiko. Lakini pia nimesema imeandikwa vain repetition, yani kurudia rudia kusikokuwa na maana. Naomba tusipoteze maana hapa. Kurudia rudia kusikokuwa na maana inaitwa vain repetition. Neno vain maana yake bila maana. Sasa unaporudia katika haya kuwa na maana haipo katika hii, ni vain repetition. Yaani una kitu ambacho una kinani lakini hakina maana ndani yake. Ndio maana ya vain repetition. Na hii andiko sio mimi nimesema mwalimu, ni andiko. Na ile andiko ni Yesu Kristo aliongea. Kwa hiyo labda kama ni kumshambulia ambaye anakuchanganya akili, basi ni Yesu, sio mimi. Kwa sababu ni andiko liko vile lilivyo. Sasa tusianze kushambulia wahudumu wakati ningekuwa sisomi maandiko hapo sawa, lakini na reference. Sasa tunaomba tuepuke kidogo, naomba tuepuke, tuwe makini kidogo katika hilo, kwa sababu shetani si akapata nafasi.
Amen mchungaji.
Kwa sababu kila point ambayo nimeisema huwa anatoa reference, na niko makini sana katika hiyo kwa sababu najua. Naona moja, lakini ya pili, Yesu hakurudia rudia vile unavyoongea dadangu. Yesu alikuwa anaomba, Baba naomba ikiwezekana kikombe kiniepuka, lakini si vile ninavyotakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe.
Amen.
Lakini hakurudia rudia tena kama yarudia rudia vile vile. Tunataka kusoma maandiko tuone kama kweli alirudia. Ilikuwa ni straight forward. Naomba Baba kikombe kiniepuke, lakini si vile nitakavyo mimi, bali ni kama utakavyo wewe. Sasa kama alirudia rudia, labda nisaidie tusome maandiko wote hapa. Ndio maana nataka unipe kwa, ndio maana tunataka kwenda kwa maandiko. Ukileta hoja nipe andiko, afu usome. Afu tunaenda kwa andiko. Lakini sio hivi hivi. Sasa mimi najua hilo haijatamka Yesu alirudia rudia, hapana. Tena imetamkwa hayo machache tu ambayo ameania ambayo kwa msalaba, lakini aliomba zaidi ya saa nzima. Kwa hiyo ni mengi sana ambayo aliomba. Lakini moja wapo ambayo aliomba ni hayo ya kuomba kikombe kimwepuka, lakini akasema hata hivyo si vile mimi nitakavyo bali kama utakavyo Baba. Lakini sijaona mimi katika kusema kwamba Biblia sijaona kwamba Yesu alirudia rudia alirudia rudia, sijaona kitu kama hicho. Na kama unaona kitabu cha Mathayo kimeandikwa hivyo, nakuja Luka kimeandikwa hivyo, wale ni waandishi.
Amen.
Ni kitu kilitokea mara moja, lakini Mathayo ameandika hivyo, Luka naye amekoti hivyo, Yohana amekoti hivyo, na Marko naye amekoti hivyo. Kwa hiyo ukafikiri kwamba labda alikuwa anarudia kwa hiyo kama no, ni waandishi. Mfano kama Mathayo aliandika akiwapelekea Wayahudi. Huyu Marko alikuwa anawapelekea ni wa Yunani. Kama sikosei Luka alikuwa ni wa Greek, kitu kama ni Warumi, kitu kama hicho. Yohana aliandika ni general. Yohana alikuwa anataka kumidentify Yesu, asili ya Yesu ni nani. Ndio maana kitabu cha ya Yohana inazungumzia sana habari ya Yesu ni Mungu. Umeona, hii wote waandishi walikuwa wanaandika kwa wakati wao, unaona, wakiwa na malengo yao. Lakini hakuna sehemu Yesu alirudia rudia vile ulivyosema.
Amen, amen, amen.
Sababu nipe andiko moja. Ya pili, mimi sijaongea kitu kichwani mwangu, nimekupa maandiko. Na ni andiko imesema hivyo, au nikusomee ndio ujue kama sio mwalimu bali ni andiko. Kwa hiyo naomba tuwe na moyo wa kupokea andiko vile Mungu alivyosema, tusiweke moyo wa jiwe.
Amen, mtumishi, amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Tujifunze kuwa flexible kupokea vile Mungu anavyotuambia.
Amen.
Tena tuwe makini kwa sababu unatoa reference, na hata siku nyingine ufundisha uwe makini sana unapofundisha. Huwa na kila point ambayo you raise ninatoa point na andiko reference. Sana nikatoa andiko zaidi ya moja. Hata sasa ni muda tu. Kuna maandiko nimekupa tu moja lakini niko na reference nyingi tu. Nafikiri umenielewa mpaka hapo.
Amen. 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 Amen.
Amen, amen.
Asante sana kwa ufafanuzi wako Mchungaji Gwakisa Mwaibasa. Tunashukuru sana kwa maelezo hayo na kwa mafundisho yote ya siku ya leo. Basi kwa mantiki hii tutakuwa tumefika mwisho wa kipindi chetu, lakini kama kuna wengine ambao walikuwa na maswali, basi vipindi vya maswali na majibu kinakuwa kama tulivyotangaziwa Alhamisi ya mwisho wa mwezi.
Amen.
Kwa hiyo kama una swali lako lihifadhi, na unaweza kalituma hata kabla kwa viongozi wa Bible Study, au ukawa tayari kuliuliza siku hiyo ya kipindi.
Otherwise, kabla hatujahitimisha kipindi chetu cha leo, nitapenda nimkaribishe baba mchungaji
Kaka Jimmy.
wa makanisa yetu ya Umoja aweze kutupa nasaha zake na pia aweze kutufungia kipindi chetu kwa sala.
Kaka Jimmy,
Dada, nakusikia, nitakuona inbox.
naomba nitoe, sio swali.
Mchungaji, naomba uendelee mchungaji kiongozi.
Amen, amen. Hebu karibu hilo ambalo umesema sio swali mpendwa, pengine linaweza likatusaidia. Karibu kwa dakika moja.
Unasemaje?
Huyo dada alikuwa anazungumza, alikuwa nimempa dakika moja labda.
Ni mimi.
Endelea, endelea dada, endelea.
Karibu Nise.
Okay, samahani, hili sio swali, nilitaka tu kurekebisha kitu kidogo, na kwanza kutoa shukrani kwa majibu ambayo mwalimu wetu ametufundisha hapa na kuyajibu, but I wanted to make something very clear. Tunapokuja na maswali doesn't mean that we know. Unajua sio kila mtu tuna uwezo wa kusoma Biblia au kuitafsiri kama ambavyo expectations za mwalimu alizokuwa nazo. Amejibu maswali in detail and possible. Kuna sehemu ambazo tuko tunasikiliza tukusikiliza vizuri, na kama tulikuwa tunakosea wakati tunamuuliza maswali, it wasn't personal. So I wanted to make sure kwamba mwalimu anaelewa kwamba hii sio kwa yeye alichokisema. Sisi tunasikiliza na tunavyoelewa kwenye Biblia kama vile tulikuwa tumechanganyikiwa. That's the reason why tumekuja na hayo maswali, kwa sababu majibu yaliyokuwa yanakuja, they came out a little bit kama vile yani maswali yalikuwa kwake yeye personal na masomo yake. No, nitaka ku make sure kwamba aelewe. Tumeshukuru kwa muda wake aliotoa, tumeshukuru kwa masomo aliyotupa. At the same time this was impersonal, kwa hiyo tunataka kuelewa. Amen.
Amen, amen.
Amen, amen.
Asante sana dada Nise, na mimi kwanza nimshukuru sana sana mtumishi wa Mungu Mwalimu Gwakisa Mwaibasa kwa jinsi ambavyo ameweza kuichambua hii sala ya Bwana kwa kina kwa vipindi viwili. Labda mchango mdogo ambao nitaweza kuongeza hapo ambako amezungumza sala ya Bwana wakati Yesu alikuwa anawafundisha wanafunzi wake, alikuwa anawafundisha kwa mazingira ya Mafarisayo, jinsi ambavyo walikuwa na tabia ya kuomba. Wanasimama kwenye kona za njia, wanaomba maneno hayo hayo, hata kama sala imekwisha wanataka kuirudia. Kama wanamwona kuna mtu anakuja kwa mbali kule, wanaona okay, ngoja tuianze tena ili na wale wakija pia waisikie. Kwa hiyo walikuwa wanafanya kama show off. Lakini sasa kwa wewe na mimi hatufanyi hivyo. Kwa hiyo unakuta hayo mazingira hatuwezi tukakutana nayo, au hata ukirudia sala moja mara tano mara sita, unakuwa huoneshi show off kwa mtu, kwa sababu unakuwa umeingia kwenye chumba chako cha ndani. Kwa hiyo unaweza ukaomba kadiri Roho Mtakatifu atakavyokuongoza, kwa sababu huoneshi hilo kwa mtu. Sasa kwa Mafarisayo walikuwa wao wanaonesha, na hiyo ndio ilikuwa inaleta changamoto kubwa kwenye hiyo sala, kusema labda kurudia kurudia maneno, kwa sababu walikuwa wanafanya intentionally kwa ajili ya kuonekana na watu. Lakini wewe ukiwa uko peke yako chumbani, umepanda msituni kwenda kuomba, ukajikuta unarudia maneno as much as you can, ni wewe, hauna mtu ambaye unamuonesha kitu, ni Roho Mtakatifu anavyokuongoza. Lakini ukija kwenye swala la dada Sofia, alikuwa ameuliza yeye alimkoti Yesu alipokuwa anazungumza kwenye ile Mathayo 26 na mstari wa 42 mpaka 44, ambayo inasema, akaenda tena mara ya pili akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, nisipokinywea mapenzi yako yatimizwe. Akarudi tena akawakuta wanafunzi wamelala, maana macho yao yalikuwa mazito. Akaenda tena akaomba mara ya tatu akisema maneno yale yale. Sasa hapo nadhani ndio Sofia alikuwa anajaribu kuleta hiyo hoja yake, na mwalimu amegusia ni pale Getsemani. Sasa Yesu alipokuwa yeye anaomba, hakuwa anaonyesha show off kwa mtu yoyote. Kwa hiyo anaweza akarudia maneno yale yale mpaka apate breakthrough, kwa sababu hakuwa labda anataka watu wamuone, kwa sababu hata hawa mitume nadhani tu labda aliwahadithia au walisikia kwamba jamaa anaenda naomba maneno yale yale, lakini hakuwa amekaa nao karibu, alijitenga nao kaenda mbali. Kwa hiyo hakuwa anafanya kitu chochote ambacho ni show off kwa mtu. Kwa maana hiyo basi, unaweza ukarudia maneno as much as you can, lakini kama hufanyi kwa nia fulani, Roho Mtakatifu ndo anakuongoza hivyo, ni sawa. Lakini ukiwa unafanya intentional, kama ambavyo tunaona hata watumishi wengine wanaandika maombi, akifika mahali anaanza kuyasoma, kama anamwombea mtu huyu ameshaandaa maombi ya namna hii, mtu huyu amesha. Kuna matapeli wengi sana wa namna hiyo. Lakini ukiwa peke yako kwenye chumba chako cha ndani unaomba, Roho Mtakatifu anakusaidia, unamiminika, unajikuta unazungumza maneno yale yale, lakini sio kwa intention yoyote, ni Roho Mtakatifu anapofurika ndani yako. Hapo nadhani mwalimu ana tatizo na hilo. Lakini unapoomba kwa kurudia rudia kwa malengo fulani, hapo ndiko Yesu ambako ilikuwa inampa kazi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen.
Amen. Basi baada hapo niende kutoa baraka za mwisho, lakini niwashukuru sana viongozi wetu wa Bible Study, mtumishi wa Mungu Dada Prisca, mtumishi wa Mungu Brother Jim, Brother Jerry, Dada Hilda kwa kazi kubwa mnayofanya. Na kwa mara nyingine tena nimshukuru mwalimu wetu Pastor Gwakisa Mwaibasa kwa kufundisha somo hili kwa kina na kuweza kujibu maswali kiufasaha. Mungu awabariki sana.
Amen, amen, mchungaji.
Amen. Amen. Amen.
Amen. Basi Mungu tunayemtumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu, yeye ambaye ahadi zake ni kweli na amini, awalinde, awatunze na awafanikishe katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.